Kama ambavyo ilani imeelekeza na sera zetu zinaelekeza, inatekelezwa na ama wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA ama wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Kwa hivyo leo tunawaletea TARURA vijijini, lakini huko kote serikali inafanya hivyo kwa lengo kuu la kuhakikisha inaimarisha miundombinu ya usafiri. Nataka ndugu zangu waandishi wa habari, mkiyapata haya ya leo ya TARURA mjue kwamba hii ni sehemu mojawapo ya juhudi za serikali za kuimarisha miundombinu ya barabara. Ziko juhudi nyingine ambazo zinafanywa kupitia TANROADS ambako kuna miradi mikubwa ya utekelezaji inafanyika, na siku nyingine tutamleta hapa mtendaji mkuu wa TANROADS, atakuja kuzungumza juu ya nini tunakifanya kupitia TANROADS. Mtendaji mkuu, karibu sana.
Serikali iliamua kuanzisha TARURA ili kukabiliana na mabadiliko katika sekta ya barabara kwa nia ya kuboresha huduma, kuongeza ufanisi katika kusimamia management ya barabara za wilaya ambazo zina mchango mkubwa kwenye shughuli za kiuchumi na kijamii, lakini pia kukabiliana na changamoto zilizojitokeza wakati jukumu hili lilipokuwa chini ya mamlaka za serikali za mitaa 184. Jukumu kubwa la TARURA ni kusimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya mtandao wa barabara za wilaya yenye jumla ya kilomita 144,429.77, ambazo kati ya hizo kilomita zaidi ya 2600 ni za lami, kilomita zaidi ya 32,500 ni za changarawe na kilomita 109,000 ni barabara za udongo. Na nyie wenyewe mtakuwa ni mashahidi, nyakati za mvua kunakuwa na taharuki kubwa sana kwamba maeneo mengi hayafikiki, na hii ni kutokana na hali ya barabara za kilomita 955.35 zilijengwa kwa kiwango cha lami na kilomita 16,857 zilijengwa na kukarabatiwa kwa kiwango cha changarawe, na tulijenga jumla ya madaraja 231 na makalvati 1325. Kwenye hii mipango mikakati yetu tuna vipaumbele ambavyo tunavizingatia wakati ya kuweka hii mipango yetu. Na kipaumbele chetu cha kwanza ni kuzitunza barabara zilizo katika hali nzuri na hali ya wastani kubaki katika hali hiyo ili kulinda uwekezaji ambao tayari umeshafanyika. Kipaumbele cha pili ni kuondoa vikwazo kwenye mtandao wa barabara za wilaya ili angalau ziweze kupitika misimu yote. Kwa maana kwamba kama kuna sehemu labda kuna daraja limekatika, tunaenda tunaliweka lile daraja, basi magari na watu wanaweza wakapita. Kipaumbele cha tatu ni matumizi ya teknolojia na malighafi zinazopatikana maeneo ya kazi, kwa mfano mawe, matofali ya kuchoma katika ujenzi na matengenezo ya barabara kwa lengo la kuongeza ufanisi wa gharama, kupunguza muda wa utekelezaji na kutunza mazingira. Na mwisho ni kupandisha hadhi, kwa maana ya upgrading, barabara za udongo kuwa za changarawe au lami kwa kuzingatia vipaumbele vya kiuchumi, kijamii, ikiwa ni pamoja na kupunguza msongamano wa magari katika majiji, manispaa na miji. Na jumla ya kilomita 22,202 zimefanyiwa matengenezo ya kawaida, kilomita 275 zimejengwa kwa kiwango cha lami na kilomita 11,000 zimejengwa kwa kiwango cha changarawe, na tumejenga jumla ya madaraja 596 kujenga na mengine yamekarabatiwa. Kwa mwaka huu wa 2022/23, huu ni mwaka wa pili sasa wa utekelezaji wa mkakati wetu wa pili, ambapo tumetengewa jumla ya shilingi bilioni 838.16, na kati ya hizo bilioni 776 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 61.53 ni fedha za nje. Lengo letu kwa mwaka huu wa fedha ni kufanya matengenezo ya kawaida kwa kilomita 21,595.72, Kujenga na kukarabati kilomita 422 kwa kiwango cha lami, kujenga na kukarabati kilomita 1011 kwa kiwango cha changarawe na kujenga na kukarabati madaraja 269. Tuna mradi mwingine tena unaofadhiliwa na Benki ya Dunia ikiwa ni mkopo nafuu wa uendelezaji, ujenzi wa daraja na uendelezaji wa bonde la mto Msimbazi ambao kiasi cha dola za Kimarekani 260 milioni zitatumika kwenye mradi huo. Mradi huo upo katika hatua za maandalizi ambapo usanifu wa daraja la Jangwani umekamilika na maandalizi ya nyaraka muhimu za mambo ya kijamii na mazingira yamekamilika. Upembuzi yakinifu na usanifu wa miundombinu ya mto nao pia umekamilika. Mkataba kati ya serikali na Benki ya Dunia ulisainiwa tarehe 30 Septemba 2022 na mradi unatarajiwa kuanza rasmi tarehe 31 Disemba 2022. Taratibu za kuwapata wakandarasi wa ujenzi zitaanza mwezi Novemba 2022 na kazi za ujenzi za mradi huu zinatarajiwa kuanza ndani ya mwaka wa fedha 22/23.